Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Maisha ya Watakatifu katika chaneli yetu ipendwa, karibu sana kwa mara nyingine tena leo tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2023 tunapofanya kumbukumbu ya Watakatifu Perpetua na Felisita. Leo tutaangazia maisha yao watakatifu hao, namna ambavyo walitolea maisha yao kuweza kumtumikia Mungu, na kwa namna ya pekee walikubali kufa kishahidi kwa ajili ya kutetea imani yao. Na hivi kupitia wao tutaona ni kwa namna gani tunaweza kujifunza mambo msingi ambayo kwayo yanaweza kutusindikiza nasi tuweze kuishi maisha ya kitakatifu, maisha ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu, maisha ambayo yanamtegemea yeye peke yake. Karibu sana na tuendelee kufuatilia. Anayekuletea kipindi hiki cha siku ya leo ni mimi Frateri Eribert Imani Mishongi wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora. Karibu sana.
Kama nilivyotangulia kusema, leo tunafanya kumbukumbu ya watakatifu Perpetua na Felisita. Mwaka 202 Kaisari wa Roma Septimio Severo alitoa amri ya kuwachinja Wakristo wote ambao walikataa kuzitolea sadaka sanamu za uongo huko Tunisia. Waliokamatwa ni Mkristo Saturus na wakatukumeni watano. Miongoni mwao walikuwemo wanawake wawili, Perpetua na Felisita. Mtakatifu Perpetua alieleza vizuri sehemu ya historia ya maisha yake ya manyanyaso. Perpetua alizaliwa mwaka 182 baada ya Kristo na kufariki mwaka 203 baada ya Kristo. Alikuwa mwanamke wa asili bora mwenye umri wa miaka 22. Alizaliwa katika familia ya kitajiri. Mama yake alikuwa Mkristo na baba yake alikuwa mpagani. Aliolewa na kubahatika kupata mtoto mchanga. Baba yake na ndugu zake walimshawishi sana kuiasi imani yake baada ya kuona mateso aliyokuwa akiyapitia, lakini yeye alikataa na baadaye alifungwa gerezani. Felisita, ingawa alikuwa mtumwa, alikuwa mwanamke aliyejawa na fadhila. Kutokana na hiyo, sheria ya Roma ilikataza kumuoa mwanamke mjamzito mpaka ajifungue. Naye aliomba sana ajifungue mapema ili aweze kufa kwa ajili ya dini pamoja na wenzake, na ndivyo ilivyokuwa. Alijifungua gerezani na mtoto wake kutunzwa na Mkristo mwingine. Wakatekumeni hao walibatizwa nyumbani wakiogopa kuwa karibu watauawa. Perpetua alitupwa gerezani na akiwa huku aliweza kuandika simulizi la namna giza la gerezani lilivyokuwa tishio kwake. Katika hali hiyo, aliomba Mungu awape nguvu katika lile litakalowatokea. Baba yake alimfikia na kumsihi akubali kutoa sadaka kwa Kaisari ili kuokoa maisha yake. Lakini Perpetua alikataa na kusema hawezi kujiita kwa jina jingine lisilo la kweli isipokuwa Mkristo. Siku chache baadaye baba yake alimsisitiza tena akiomba aionee huruma familia yake. Perpetua anaendelea kusimulia kwamba baba yake aliyasema hayo kwa upendo, lakini Perpetua alimwambia baba yake kuwa yuko kwenye mikono salama ya Mungu. Asubuhi yake Perpetua na wenzake walipelekwa mbele ya liwali. Wote waliungama dini ya Yesu Kristo kwa uhodari. Ilitolewa amri wote wauawe katika uwanja wa michezo. Baada ya kufunguliwa ng'ombe katika uwanja huo na kupambana naye kwa ujasiri, alitokea askari mmoja na upanga mkononi. Perpetua na Felisita walibusiana kwa mara ya mwisho, halafu wakakatwa vichwa. Hivyo ndivyo walivyokufa kwa ajili ya dini tarehe 7 Machi mwaka 203 huko Karthago, Tunisia. Mtakatifu Perpetua ni mwombezi wa wajane na mama waliopoteza watoto wao. Tunayo mambo kadhaa tunaweza kujifunza kutokana na maisha ya watakatifu hawa.
Karibu tafakari kwa pamoja. Mpendwa, upendo katika maisha ni kilele na tamanio la juu kabisa ambalo mwanadamu anaweza kutamani kulifikia. Hii inadhihirishwa na maisha ya watakatifu mashahidi walioona kuwa hakuna kitu kilicho bora zaidi ya kumpenda Mungu ambaye ni upendo. Kwa sababu hiyo, waliupenda upendo upeo kiasi cha kutojali manyanyaso ya wapinzani wao. Kwa maisha ya watakatifu Perpetua na Felisita tunajifunza kwamba kwanza, kumruhusu Mungu kukaa ndani yetu ni kumpa nafasi aiongoze maisha yetu. Haijalishi magumu tunayoweza kupambana nayo, tukiwa naye anatupa ujasiri wa kuyakabili. Ndiyo maana watakatifu kwa kusukumwa na nguvu hiyo kubwa waliamua kuyaunganisha mateso yao na ya Kristo Yesu msalabani. Jambo hili kwa asiyeamini wala kujua maana inaweza kuwa ni upuuzi. Jambo la pili, kama ilivyokuwa kwenye riadha, ili kuvishwa taji la ushindi, mwanariadha anahitaji kupambana. Anapaswa kumwaga jasho la kutosha na anapaswa kujitahidi kupambania kile anachokitamani. Vivyo hivyo, kupata ufalme wa mbingu ni zaidi ya hayo. Tunahitaji kumkabili adui wa imani yetu kwa Mungu, na hata ikibidi kufa. Kufa kwa ajili ya kile kilicho bora zaidi ya makelele ya maadui ambao wanaweza kuua mwili wa nyama, lakini sio roho ibebayo maisha ya mwanadamu. Watakatifu hawa wanatukumbusha kwamba dawa ya matatizo si kuyakimbia, bali kupambana nayo. Watakatifu walipambana, ndiyo maana kupitia wao tunajifunza nasi kuweza kuiga njia zao hizo njema na kuzikabili changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza katika maisha yetu, ikiwa ni katika kutimiza lengo la kuumbwa kwetu, yaani kufikia utakatifu. Watakatifu hawa waliwekwa katika gereza lililokosa mwanga na wa kuangazia macho ya nyama, lakini kwa kuwa macho ya roho zao yalikuwa katika mwanga, hiyo haikuwapa shida. Hapa ndipo tunaweza kusema kwamba heri kufa macho kuliko kufa moyo. Matumaini yao yalikuwa kwa Mungu, na hivyo Mungu aliwapa njia. Pamoja na Mungu waliweza, ingawaje walionekana kuwa wachanga katika imani, lakini walidhihirisha ukomavu mkubwa. Kwa sababu hiyo, ukomavu katika imani ni muhimu hata kwa wakati wetu huu. Wapo watu ambao kwa matatizo madogo, mfano katika ndoa, biashara, masomo na kadhalika, wanachowaza zaidi kwanza ni kwamba wamerogwa na kukimbilia kuombewa na kutafuta wapiga ramli. Ukweli ni kwamba kuna hatari ya kumkimbia Mungu anayekaa ndani yetu na kwenda kumtafuta kwa watu. Hayo ni mahangaiko tu, kwani hao tunaoweza kuwakimbilia nao wapo katika mahangaiko yao. Na hivi tuwaombe hawa watakatifu watuombee, ili katika mahangaiko yetu mbalimbali tujue kwamba wa kukimbilia pekee ni Mwenyezi Mungu, ndiye anaweza kututua mizigo yetu. Basi tusali kwa pamoja sala ya kuwaomba hao watakatifu watuombee. Watakatifu Perpetua na Felisita, mliwapenda watoto wenu na Mungu wenu. Kwa kukubali kufa kwa ajili ya imani yenu, mlidhihirisha ushuhuda mkubwa zaidi kwa watoto wenu. Tafadhali mniombee nami nisije kuikana wazi imani yangu katika ulimwengu wenye uadui, na huu utakuwa ushuhuda mtakatifu wa upendo mkubwa na safi wa Mungu kwa wote. Amina. Watakatifu Perpetua na Felisita, mniombee. Ee Yesu, ninakutumainia wewe.
Asante sana mpenzi kwa kuwa mfuatiliaji mwaminifu wa kipindi chetu. Tumeangazia maisha ya watakatifu hao Perpetua na Felisita. Lengo la kuisoma historia ya maisha yao Si kwa ajili ya kuyatunza katika makablasha, bali ni kwa ajili ya kutusisitiza sisi na kutufunza sisi tuweze kuwa watu waaminifu wa imani yetu, na hivi tuweze kufikia utakatifu kama wao walivyojitahidi kwa namna mbalimbali kufikia utakatifu huo. Na hivi ni kualike usiache kufuatilia chaneli hii pendwa, na kila wakati, kila siku uwe makini katika kuifuatilia, kwani kila siku kuna mambo mapya na mazuri ambayo yanakuhitaji wewe kuweza kujifunza kwa ajili ya kufikia ule utakatifu ambao kila mwamini anautamani kufikia. Tumsifu Yesu Kristo.